Harakati za Bongo.
Yeah. Mic check 1 2 toka Sinza Star. Kabla sijaanza sema sudi nikupe buzz, watu wote mkono juu, ule msi wa kitaa anawarusha muda huu na kuwapa raha. Bwana Sinza Star Mansu Li hapa naongea kutoka Sinza Mugabe. Amin Mahud, au sio? Leo nipo na harakati za Bongo HB. Na bwana, ngoma yangu mpya ambayo nimefungua mwaka wa 2019 inaitwa Mishe Mishe, ngoma ambayo imefanyika Dream Booth Yombo kwenye studio za Sija Moka, au sio? Sija Moka kwenye beat. Ngoma ilifanyika mwaka jana mwezi wa 9, na ilikuwa ni production ambayo ilifanyika ndani ya masaa 24. Tulianza kuirekodi usiku kama saa 4 tulianza kutengeneza beat ambayo mimi ndo nilikuwa nimempa Sija Moka idea ya beat, nataka beat iweje, nikawa nampigia hiyo tum kutum tum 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 kutum tum. Kwa hiyo nikamwambia bwana, sasa mambo mengine aina gani za kick na snare utakazochagua zina soundije, hiyo ni wewe kazi yako, ila mimi nimekupa tu hiyo framework, nataka isound hivyo, sababu mimi ndo nimeandika mashairi, kwa hiyo najua mimi nataka kupitaje kwenye mdundo. Na kweli Sija Moka ukizingatia ni moja wa maproducer ambao wana appreciate, yani ukimwelekeza tu yani sikio lake yuko mwepesi kuelewa, anajua unahitaji kitu gani. Kwa hiyo kweli tukakaa pale akanitengenezea hicho kitu na nini, tuliendaenda mpaka saa 7 7 8, tukajikuta wote tumechoka, tukasema bwana, sababu tushapata beat afu hapa tuko ni home studio, tuko nyumbani, acha tupumzike tu, mambo mengine anaweza kaendelea hata kesho tukiamka salama. Kwa hiyo kesho yake ile tukaamka asubuhi kama mida saa 4 hivi, tukawa tumeamka tuko na nguvu na nini, tukasema sasa tuendelee na session yetu sababu tuko na akili mpya, kila mtu yuko fresh. Tukaanza kuingiza hizo verse na nini za hiyo mishemishe. Actually mwanzo mimi nilitaka kuita nilikutana naye kutokana na hiyo chorus inavyoimba, nilikutana naye kwenye mishe mishe, kwenye mishe mishe, kwenye mishe mishe. Lakini Sija Moka akasema, ukisema nilikutana naye moja kwa moja mtu atajua tu unazungumzia mapenzi, ni demu. Hem, tuifanye title fulani ambayo mtu mishemishe mishemishe na kuwajua labda mishemishe unazungumzia harakati zako mtaani ama nini, lakini akija kusikia ngoma naona da kitofauti yani. Na mimi nikaona kweli yuko sahihi kabisa. Kwa hiyo nikawa nimerekodi, nimemaliza kila kitu, nikapiga na hizo chorus, yani ilikuwa ni kama masimulizi naelezea tu mimi mwenyewe mwanzo mwisho.
Ushakutana na mademu wangapi kwenye mishemishe hizo ambazo unazungumzia kwenye ngoma hiyo?
Mimi tuseme sijui da ni wale majamaa sijui domo zege. Mimi bwana huwa siwezi tu mwanamke nimekutana naye tu simjui wala nini, yani nianze tu ile trailer nitake, yani kama hiyo story yenyewe ilivyokuwa inaenda. Japo watu wapo, watu na ujasiri wao, mtu anaweza kukutana hata kwenye basi tu namba nini au ile mkoa nini, mtu akwambia sasa bwana, mimi naenda kutafuta bebe nini ya kuja kutulia nayo na nini. Mimi bwana binafsi yangu kidogo wa mzito, mimi lazima iwe process, hata kama nitakutana labda nitachukua namba yako, naweza tu nikakuvungia nikarudi zangu mjini Dar es Salaam, tukawa tunawasiliana tu, yani mpaka tuwe ile marafiki tuzoeane, nikujue na nini. Yani ile mambo ile umekamata tu ile one night stand, mimi binafsi yangu wa kidogo lazima, yani ni lazima ni generate hisia, ni kufeel ndo niweze kutembea na wewe.
Lakini ushakutana na demu kwenye mishemishe za show, alafu ukachukua namba na
Hizo tuna hizo za kukutana na mademu kwenye mishemishe za show huwa zinatokea. Na tumetoka kuperform tu, bwana, nimependa nini. Sometimes unaweza ukampa, sometimes usimpe, ukampa tu pia ya uongo. Yani inategemea sana, inawezekana sababu sio kila anayekuvuta
sasa wale walikuwa wamekolea wenyewe. Wewe hujawahi kukolea kwa demu kwenye mishemishe hizo za show?
ndio nachosema, yani kwa sababu uliniuliza kwamba haijawahi kutokea kwamba mimi nimekutana na mtu akataka namba na nini. Kwa hiyo inategemea, labda kama mimi sikuwa nimevutiwa na mimi hiyo ya kutokea hiyo, kama hali ya binadamu siwezi kukataa nikasema mimi msafi sana labda wa tofauti, hapana, inatokea.
Sio yeye akataka, wewe ukataka namba.
Mimi binadamu pia navutiwa. Sometimes ukaenda mkutana na mtu nini, afu muda mwingine utakutana ndio inakuwa ni a long time nani relationship, yani mmekutana tu ile bwana, bwana, nini bwana, nini, naomba namba nini, nimechelewa, umeondoka zako, umerudi zako mjini Dar, mmekuwa rafiki yako, mnawasiliana na nini, mpaka baadaye anakuwa rafiki yako wa karibu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tukawa tumerekodi kila kitu, lakini ni kama masimulizi tunaelezea. Mara ya kwanza nilipomuona nilisema no way, she's out of my league, how can I just play? Kapiga moyo konde, acha ni testi zari, kipofu ataona mwezi, huyu mrembo akikubali. Excuse me miss, naitwa Mansu Li, sio siri umenivute tangu nilipokuona mbali. Kwa hiyo nakuta kama nasimulia, afu nafsi nyingine kama naongea na huyo dem sasa. Sasa Sija Moka akasema da, hizi sehemu ambazo kama unaongea na huyo mtoto ita make sense sana tukipata mdada. Mdada sasa akawa naye na kama mnajibizana ile mnaongea kweli, yani ile sababu hiyo ni inakuwa ni part mbili, yani part moja unawasimuliana, part mbili inaonekana lile tukio lenyewe yani.
Akasema sasa tukimpata mdada, nikamwambia Sijamoka, huku studio kwako ujue ni mbali Yombo. Wakazi wengi, wasanii wengi wanakaa huko matauni town. Sister du gani hapa tunaweza kumleta aje hadi huku Yombo, afu hivi ghafla ghafla faster. Kumleta sio tatizo, lakini ghafla ni hapa aje tumalize issue leo leo. Sababu nikamwambia mimi kazi nataka iishe leo leo, sababu naambia tena unitoe tena siku nyingine kutoka Sinza hadi huku Yombo. Alafu nije tuete kufuata kazi, lazima labda tunakuja tena kurekodi dude jingine. Akasema kwa haraka haraka bwana, na ma project hapa nafanya na Chiku K, sababu na pia huwa anakujaga. Unaweza kushangaa hata baadaye ukamwona kaja hapa, sababu kuna ngoma zake ninafanya naye. Nikamwambia bwana, kuliko sasa aje tu akutane na surprise, aje afu tuanze kumuomba tumdandie juu kwa juu, bwana tufanyie kitu fulani. Inakuwa sio nzuri kibinadamu. Ni bora tumpigie kabisa mapema, hata kama mwenyewe alikuwa anakuja ajue, lakini kuna moja na mbili. Kweli tukamnyoshea pale waya Chiku K bwana, bwana nikamwongea naye nikamwambia bwana kuna moja na mbili na kazi yangu nahitaji baa zako chache tu kama nne ngapi, siku na sehemu tu chache za kujibizana. Ah, ina noma bro na nini, kwanza fresh hatujaonana siku kibao nini, tutakupata tukionana. Kwa hiyo akaja studio baadaye kama mida saa 9 ngapi, wakati sisi tushasikiliza sikiliza sana ngoma nini, nishaingiza chorus kila kitu, Sijamoka kashaanza kulevel level vocal zangu. Kwa alivyokuja pale nikamwambia bwana, unaona hii ngoma mimi nimeshairekodi yote mpaka mwisho, mpaka sehemu ambazo zote takiwa kunijibiza mpaka hayo maneno yake mimi nimesha rap kama kwenye masimulizi. Kwa hiyo inabidi uimbe kikike sasa mimi sababu ni kama nime rap, kwa hiyo inabidi hiyo kama unajidai yani kama kidada. Unajua Chiku K naye ni doda fulani gangster, naye anajifanya kama Chemical. Yani kama ile Sina Gari wakati nafanya na Chemical naye ilikuwa kidogo Chemical anataka channel, naambia hii mimi na ku approach wewe mdada, kwa hiyo vaa husika kuwa mdada sasa tena nawe unataka kunijibu kama unanikazia. Kwa hiyo ndio ilikuwa issue pia kwa Chiku K, naambia bwana relax, yani ni jibu ile kisista du unajidai nini ndele so what si ni nini, yani kama
Lakini haikuwa ngumu kufanya naye kazi.
ilikuwa ngumu. Afu rahisi kwamba mimi mistari si anaisikia hapa nilivyo rhyme, kwa naona mistari miwili sasa hii.
Na alichokifanya Chiku ni wewe ambacho huwa nakifikiria kwenye kichwa chako.
Yeah, yani ambacho nadhani producer pia alikuwa anakifikiria sababu imetoka kitu kizuri sana. Yani mtu akitafuta ngoma ameshemisha atajua ni kitu gani tunazungumzia. Chiku K amekaa vizuri sana, tumejibizana vizuri, yani ngoma imekuwa ina make sense. Shout out kwa Chiku K.
Ngoma imetoka mwaka jana unasema.
Mwaka huu imetoka.
Umetengeneza mwaka jana, lakini umetoa mwaka huu.
Yeah,
Na umerekodi kwa masaa 24 umesema.
ngoma tangu mwaka jana mwezi wa 9 kwa masaa 24 yani imekamilika na mixing na kila kitu.
Kilichelewesha ni nini mpaka kuja kutoka mwaka huu?
Kwanza kabisa kitu ninachopenda kufanya kazi na Sijamoka, anaga pressure ya kwanza kukwambia bwana hii ngoma tunafanyaje na nini. Maana kuna maproducer mwingine ukisharekodi naye kwanza kabla haijaisha ile hali mnaendelea tu kurekodi, anaanza kukuuliza bwana kwa hiyo ngoma una mpango nao gani? Sasa unaona mtu du. Hivi ajiulize kwanza, inawezekana nina stock ambazo nishazirekodi kabla hata hii ngoma yake tunarekodi. Wale nao wakiniuliza nina mpango gani? Maana mimi kusema kweli ngoma chache sana ambazo narekodi na kutoa hapo hapo. Unaweza kukuta labda hiyo ngoma labda imenifurahisha na wakati inanifurahisha pia ilivyotoka. Sisemi kwamba hii nani Sina Gari nani imeshemisha haijanifurahisha. Kwanza ilikuwa ni ngoma ambayo da kia nikisikiza ni mwenyewe nasema naamu itoke, naamu itoke, lakini sasa unatoaje? Huwezi kutoa tu from nowhere tu, umeamka asubuhi umetoa tu. Game labda hapo time hiyo kuna mangoma mapya kibao. Kwa nachofurahi Sijamoka hata tulivyofanya naye ile microphone check 1 2. Hakuwa mtu ana mapepe ya kuniuliza bana ngoma natoa lini. Microphone check 1 2 ile ambayo nilifanya zaidi nayo ilikuwa hivyo hivyo. Tulirekodi mwezi wa 11, tukaja tukaitoa mwaka uliofuatia ambao ni 2016 mwezi wa 4 ndio ilitoka audio. Ikaja kutoka baadaye video kwenye mwezi wa 7 sijui wa 8 ile. Kwa hiyo na Sijamoka nilipofanya pia naye mishemishe ya kuwa na mapepe ile. Nikamwambia tu bana tumalize kila kitu, kwa hiyo mpaka tunafikia saa 3 usiku siku ya pili yake. Kumbuka jana tulianza production kama saa 4 usiku. Mpaka siku ya pili saa 3 saa 4 ile kawa mixing imeshakamilika na mastering kila kitu na kila kitu, mpango mzima amesimamia mwenyewe Sijamoka, kuanzia utengenezaji wa beat, mimi nilivyompa hiyo idea, kuchukua vocal zangu, kuzilevel, kuzimix na mastering kila kitu. Na ukisikiliza mwenyewe akasema da, hii production ni aftermath au bonge la mdundo limejaa mishemishe. Na kila mtu anayesikiza anasema bwana, kwanza mtu lazima aanze na comment yake kwanza kwenye beat. Sema beat kafanya nani? Naambia usikio wu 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 ha. Ukisikia hivyo tujue Sijamoka tone.
Okay.
Kwa hiyo Chiku akaja akafanya kazi yake pale, tukamaliza mpaka usiku akajikataa, mimi nikabaki na Sijamoka mpaka mixing ilivyoisha, nikachukua kazi yangu nikarudi nayo. Kwa hiyo ndio ikawa imekaa tu maktaba inasikilizia. Kama hivyo sasa hivi ambavyo tunaongea na ngoma kibao zimekaa tu maktaba. Hata
Video.
video najua ni kipengele kidogo, hasa ukizingatia changamoto unayopata nikiangalia video za wenzangu. Hiyo inanifanya ni stuck kidogo nijipange. Siwezi kusema sababu kama ambavyo ilitoka ile Sina Gari, watu wengi walipenda. Unajua ngoma za story, yani hata director anaona kabisa picha hii hapa, mimi sitohangaika na script, yani jamaa kashaandika story, yani mimi ni kuifanya tu iwe kwenye picha. Madogo wengi sana wana shoot shoot ya sasa kwa wananifuata bwana, Tunaomba tukushuti bwana kwa gharama ndogo, lakini sasa naambia nipe linki za YouTube, ukitazama zile unaona ndio anajitahidi, lakini ukiangalia na ukubwa wa audio yako unaona ni heri isiwe na video kuliko nikurupuke kufanya video za haraka. Sasa unajua na Mansu Li ambaye msanii ambaye nimekuwa nafanya kazi zangu mwenyewe since day one, haina management, haina nini, kila kitu ni one man army. Na hali ya uchumi sasa hivi inaeleweka kwamba unaweza ukapata, sio kwamba pati unaweza ukapata hela, lakini pia kwa kuta ina majukumu mengine time hiyo ya muhimu zaidi ya kifamilia, unaona hii acha iende kwenye maisha mengine ya kila siku. Kwa hiyo hapo nakuta sasa inafanya inastaki kwenye swala la video, lakini nikasema kwamba mishemishe hata ile pia ngoma na Chemical ile sina gari ni ngoma zimesema siwezi kukubali zipite vivi, hata kama itapita muda gani, ni lazima nizishoot tena kwa video ambazo ziko bora. Kwa hiyo ni ambacho mimi sasa hivi najipanga ni kushoot video ya mishemishe, shaanza mazungumzo ya kwanza na harakati hizo na kucheki tunafanyaje location na hizo budget ya kuweza kukamilisha ili video iendane na audio yake, ukubwa wa audio iwe na ukubwa wa video ziwe sawa, sio kimoja hapo kiangushe nyingine. Wakati audio tayari ni kali na inavuma mtaani, napata comment nyingi ambazo ni positive, watu wanasifia ujio, wanasema umefungua mwaka vizuri. Ukiendelea hivi basi 2019 regardless na hizi changamoto za hapa na pale, misiba na nini, inaweza kawa umefungua mwaka mzuri, kawa umefungua vizuri.